لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليك يا حبيب الله، صلى الله عليك يا رسول الله، وعلى آله ومن تمسك بسنته بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، يقول الله سبحانه وتعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال رب العزة والجلال: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال رب العزة والجلال في موضع آخر: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، من يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. يا عباد الله، فإن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وإياه من النار. Ndugu zangu katika imani, tulianzia jina lake Allah subhanahu wa ta'ala, tukistaka swala na salamu pia tukiziomba kwa Allah subhanahu wa ta'ala zimwendee mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama, yeye na ahalize na sahabaze na wote Waislamu kwa ujumla watakaoishi na wakafuata nyendo na utaratibu za as-salafi salih. Tunaomba Allah subhanahu wa ta'ala tujalie nasi tuwe miongoni mwao, Allahumma amin. Na ndugu zangu Waislamu, baada ya kupita majuma mawili katika mfululizo wa durusu zetu katika Masjid Shafi hii hapa Victoria, leo kama gisi tukitizama kwenye barnamiji zetu katika utaratibu wetu ya kalenda, utapata kuona kwamba tuna mada mbili katika misimu yetu ama katika siku zetu. Tutakuwa na mada ya fiqh sunna na pia tutakuwa na kitabu cha at-tauhid, yani al-aqida. Hivi ni vitabu ama ni njia ambazo tumeonelea kutokana na mjitamaa wetu na ndugu zetu ambao tunaoishi katika nchi hii ya South Africa. Mambo hayo tunayahitaji kwa sababu wengi tumekimbia vyuo ama madarasa katika miji yetu tukakuja katika nchi hizi za kigeni. Suala zima inakuwa ni kutafuta maisha, alafu tukasahau ile misingi ya kielimu ambayo mwanadamu ama yule ambaye anayejinasibisha na Uislamu hawezi ama aifungue njia ama achukue wakati wa kuweza kuikaa chini akadurusu masala muhimu ya dini yake ya Kiislamu. Leo insha Allah biidhnillah, sawa na kalenda yetu ya Kiislamu leo inatuonyesha kwamba leo tuko tarehe 6 Jumada al-Awwal 1446 2025. Leo biidhnillah tutazungumza suala la aqida, suala la aqida ambalo ni suala muhimu sana kwa sisi Waislamu kuwa na kitu kinaitiwa aqida believer, kwa sababu imani zetu kama hazijengeki katika aqida, basi tutakuwa hatuna msimamo wa dini yetu hii ama dini yetu hii ya Uislamu. Na hapo kabla hatujaingia katika misingi ya Muislamu ambaye anayejinasibisha na Uislamu, Lazima ajifahamu iko katika stage ipi ya akida ambayo ni tauhidi, kwa sababu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama kabla ya kutuelimisha ama kutuletea ahkamu, kwanza amekuja na mission ya tauhidi. Ukisoma sira ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama utakuja kukutana kwamba ama utaona katika uhai wake wote muda mrefu aliotumia Rasulullah sallallahu alaihi wasallama ni kulingania suala la aqida, vipi mtu anatakana aamiliane na Allah subhanahu wa ta'ala. Na Muislamu akikosa aqida unakuwa hauna msimamo, ataweza kuja mtu akakuchallenge tu ghafla kuonekana wewe unatoka kwenye mstari. Kwa sababu gani? Hauna yale mabadi, hauna ile misingi. Sasa ukishakuwa kuna ile misingi ya aqida, utakuja kujikutana wewe umekuwa mtu imara, ama umekuwa Muislamu ambaye si Muislamu ule wa kubadilika badilika, kwa sababu Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam mpaka kusikia masahaba Allah subhanahu wa ta'ala amewazungumzia katika Qur'ani, radhiyallahu anhum. Kwanza wewe mtu mwenye akili, kwanza ukisikia kwa nini Allah subhanahu wa ta'ala amewaridhia hawa watu, kwa sababu gani? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam amewajenga hawa watu kwenye misingi hii ya aqida ambayo ni at-tauhid. Ukitizama umri wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam miaka 63, hiyo miaka 63, miaka 13 ameizungumzia aqida. Bi maana miaka 40 ya mtume kupewa utume, kujitambua yeye, miaka 13 ambao ukianza miaka ile 40 alivyoanza, 41, 42 mpaka 53, Rasulullah sallama alikuwa analingania tauhid, watu kumjua Allah subhanahu wa ta'ala. Alafu miaka 10 hii ambayo aliyokwenda akaishi Maka, ambayo ndio zikakuja Madina, ndio zikakuja sasa ni hukumu, ibadati. Lakini jambo la kwanza Rasul sallama amewajenga masahaba zake wajue jinsi ya kuamiliana na Allah subhanahu wa ta'ala. Na sisi kama vile walimu zenu, mashehe zenu, jambo la kwanza min babil aula, yatekana mtu aijue, aelimike, afundishwe jinsi ya kumtafuta ama kuamiliana na Allah subhanahu wa ta'ala.